Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Uwahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena na kuelea katika kipindi hichi cha Uwahabi Mtandaoni tutakwenda kuangazia miongoni mwa mashehe wa Kiwahabi lakini wenye insafu katika kuweza kusema ukweli pale panapohitajika ukweli, lakini pia tutakwenda kutazama namna ambavyo itikadi za Kiwahabi zilivyo, hasa zinavyomtazama Mwenyezi Mungu katika nyanja zake na namna ambavyo wanatengeneza sanamu, na kisha basi sanamu wanatengeneza wao wenyewe mawahabi, kisha wanamvisha mtu, alafu baada ya kumvisha mtu la salamu lao wanatengeneza wao wenyewe, kisha wanalihukumia mishipa ya shingo inawatoka. Yote haya tutakwenda kuangaza katika kipindi hichi. Muda mfupi toka sasa tutakwenda kutazama, na kisha baada ya hapo tutakwenda kubaini mwenye akili timamu atatakiwa aweze kujua. Lakini kubwa malengo ya kipindi hichi ni kuzindua tu wewe ambaye watufuatilia kwamba Uwahabi ni kitu hatari sana katika umma na jamii kwa ujumla wake, na ukiwa Wahabi basi bila shaka haya utakayosikia hapa ndiyo itikadi za Kiwahabi. Maana yake basi kama hautakuwa hivyo, amini kabisa kwamba wewe si Wahabi, umezingishiwa. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama miongoni mwa klipu ambayo amezungumza vizuri kabisa Sheikh Yusufu Abdi ambaye ni shekhe wa Kiwahabi mwenye kujitambua na kujielewa vizuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni la kuletea uchambuzi wa kipindi chetu hichi cha Uwahabi Mtandaoni, ili uweze kuzinduka wewe ambaye tufuatilia kipindi hichi na uweze kubaini kwamba itikadi ambazo ni za Kiwahabi zina katika hali ya namna gani. Ningependa moja kwa moja tukamsikilize bwana mkubwa Sheikh Yusuf Abdi ambaye ni Sheikh Kiwahabi lakini mwenye uadilifu pale panapohitajika na hasiti kufanya hivyo. Tena tukasikia, kisha baada hapo utakwenda kujifunza kitu cha muhimu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashekhe wako hapa. Mimi siamini kwamba ndugu zetu wanaokwenda makaburini kule kwenye ziara waenda kuabudu maiti. Mimi siamini. Na ukisikiliza wasomi vizuri watatueleza yako yanayofanywa ambao pengine tuweza kutofautiana, lakini siamini kwamba ati watu huenda kuwaabudu wale, si haki. Mimi siamini hivyo, na siamini baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wao bila kujali. Hebu tuambieni jamani, hebu semeni, mbona kuna haya na haya na haya? Sema wallahi, majibu yao hakuna. Na mtakayoyaona, msihukumie watu na msimamo wao kwa makosa ya baadhi ya watu wanapofanya, aidha kwa ujinga au kwa kukosea.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
nimemsikiliza kwa umakini kabisa ndugu yetu huyu Sheikh Yusufu Abdi wa jina huyu.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila lilokuwa la kheri.
Allahumma amin.
Huyu ni mtu ana insafa, kwa maana ana uadilifu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf Abdi amesema dhahiri kabisa ya kwamba mimi siamini kama ndugu zetu hawa, akiwakusudia watu wa tasawufu, kama wanaabudia makaburi au wanaabudia watu waliokufa. Anasema hicho kitu hakipo kabisa na wala siamini katika suala hilo. Haya ndio maneno sahihi kabisa yaliyosemwa na mwamba huyu ambaye si mwingine ni Sheikh Yusufu Abdi, Allah ampe kheri zilizokuwa nyingi kabisa.
Allahumma amin.
Sikiliza sasa, cha ajabu anasema ya kwamba na hayo nimeyajua baada ya kukaa nao wenyewe watu wa tasawufu, na nikawauliza inakuwaje nyinyi mnaabudia makaburi?
Wewe.
Anasema majibu aliyopewa yalimkinaisha, yakamtosheleza kabisa. Kuanzia hapo akawa ile fikra ya kupandikizwa kwamba hawa ni waabudia makaburi ikafa kuanzia hapo, na yeye akawaeleza watu kuweni na insafu, hawa hawaabudii makaburi.
Makaburi.
Hii ndio insafu ya bwana mkubwa huyu Sheikh Yusufu Abdi. Tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Sasa basi, kuna hivi viwahabi wahabi hivi vya maajabu maajabu vinavyowapandikiza kila siku watu wa tasawufu fikra zao wao wenyewe walizozipandikiza katika akili na vichwa vyao, alafu ndio fikra hizo hizo wao wanatembea nazo kuwahukumia kwazo watu wa tasawuf.
Wenyewe. Tasawufu.
Ukimwona wahabi yoyote anasema mtu wa tasawuf anaabudia kaburi, fahamu kabisa wahabi huyo katengeneza fikra katika kichwa chake yeye mwenyewe, tena fikra zenyewe za ibada ya kaburi, alafu kisha zile fikra zenyewe za ibada ya kaburi anawavisha watu wasiohusika na fikra hizo, alafu anaanza kuwahukumia kwa fikra za kichwa chake.
Mwenyewe. Kaburi. Kichwa chake.
Maana yake kuabudia kaburi ndiyo taratibu za kiwahabi.
Kiwahabi.
Kwa yani kadhalika kuwaita watu washirikina wanaabudia makaburi ni taratibu za kiwahabi na sio kwa watu wa tasawufu.
Kiwahabi. Tasawufu.
Amkeni ndugu zangu, bwana mkubwa huyu ambaye ni shekhe miongoni mwa mawahabi, yeye mwenye insaf, lakini kadhalika akaacha akili yake huru, akawauliza watu wa tasawufu, je, nyinyi mnaabudia kaburi? Majibu aliyopewa yalikuwa ni majibu yanayotosha, naye akasema wazi kabisa hawaabudii kabisa makaburi kama jinsi ambavyo mawahabi wanavyowapandikiza watu katika vichwa vyao ya kwamba watu wa tasawufu wanaabudia kaburi.
Mtosheleza.
Na huu ni ulaghai katika dini, yaani ni kuwalaghai watu katika dini katika hali za namna hiyo.
Watu katika dini.
Ukiuliza nini, utaona wanachukua klipu nyingi sana za watu hapo katika maeneo ya makaburi ya watu watukufu. Labda pale katika maeneo yale kuna watu labda wanasali rakaa mbili au wanafanya dua. Unaona, ile ndio ibada yenyewe. Wanaofanya vile wanakuambia sisi hatuabudii. Wewe unakuja wewe na uongo wako unawaambia ile ni ibada ndiyo wanaabudia.
Ibada
Si unaona matatizo haya?
ni hatari sana.
Na ndio uelewa na ufinyu wa hovyo kabisa kabisa kwa mawahabi. Na tutakwenda kuona sasa baina ya washirikina, kati ya yani watu tasawufu waliopandikizwa fikra ya kuwa wanaabudia makaburi wakati sivyo ilivyo, na baina ya mawahabi.
Mawahabi.
Tutakuja kuwaona dhahiri kabisa hapa katika kipindi chetu ni nani mshirikina baina ya hawa watu wawili.
Na
Sikiliza haya maneno al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, alafu twende tukaone mshirikina sasa hatari katika ardhi na dunia hii.
ya Allah. Ni nani?
Ndugu zangu, kwanza duniani katika Waislamu hakuna hata Muislamu mmoja anayeabudia kaburi, hayupo, hayupo na hatokuwepo.
Kaburi.
Yaani Muislamu yoyote duniani ambaye huyo ni Muislamu anayejua vizuri Uislamu wake alafu akaabudia kaburi, hayupo kabisa na wala hatotokea katika hali za namna hiyo.
Budia kaburi.
Sasa mawahabi wana tabia kuambia tu kuburiyun, eti waabudia makaburi. Kwanza huu msemo wenyewe washaukosea. Kwa Kiarabu waabudia makaburi hawaitwi kuburiyun, hawaitwi hivyo, hawaitwi kabisa katika hali ya namna hiyo. Yaani ikiwa wameshindwa tu mpaka kujua neno la waabudia makaburi linatajwaje kwa lugha ya Kiarabu, watajua saa hiyo wanayoyasema.
Makaburi. Hapana. Ndio tunasema mukaddima ukifa mawaidha hakuna.
Ukishaharibika mukaddima ukiharibika, mauidha yote yanafililia mbali kuanzia hapo katika hali za namna hiyo,
Yanakuwa kwa kifo cha kawaida kabisa.
kama kawaida kabisa. Sasa ukisikia mtu anasema kuna watu wanaabudia makaburi, mwambie muongo mkubwa wewe. Duniani hakuna mtu anayeabudia kaburi, hayupo, haswa katika Waislamu hayupo kabisa katika hali za namna hiyo.
Makaburi.
Sikiliza maneno wa akhraja Ibnu Abi Dunya fi kitabihi, na ameeleza maneno haya Ibnu Abi Dunya katika kitabu chake.
Tukimzungumza Ibnu Abi Dunya tunamzungumza mwanachuoni mkubwa kabisa katika karne ya tatu, na huyo alisoma kwa mashekhe wasiopungua 100, akiwemo baba yake mwenyewe pamoja na Sheikh ambaye si mwingine ni Ahmad ibn Hanbal, ni mmoja katika walimu waliomfundisha bwana mkubwa Ibnu Abi Ad-Dunya.
Ya.
Yeye ameeleza katika kitabu chake ambacho kinachoitwa Man Asha Ba'da al-Maut, wanaoishi baada ya kufa. Kumbe kuna watu wanaishi baada ya kufa.
Baada ya kufa.
Sikiliza maneno. Yeye anasema Ibnu Abi Dunya katika kitabu chake ameeleza, anasema anil Attaf ibn Khalid, kutoka kwa Attafu ibn Khalid qal, huyu bwana anasema hadathatni khalati, kuna siku moja alinieleza mimi khala yangu.
Ibn Halidi.
Sawa, amenieleza nini? Qalat, anasema hivi, rakibtu yauman ila quburi shuhada, siku moja mimi nilitoka nyumbani nikaelekea katika makaburi ya mashahidi waliokufa vitani, katika vita wakiwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa kanat la tazalu tatihim, na alikuwa huyu khala haachi mara nyingi sana kwenda pale katika makaburi ya mashahidi. Akifika pale alikuwa anafanya nini? Twende sambamba ili kadhalika twende tukaone yale ambayo yalielezwa kwa ufasaha, alafu muone fikra potofu na chafu na uelewa mbaya na wahovyo wa mawahabi wanaopandikiza watu na kuita kuburi yule kwamba wale wanaabudia makaburi. Kumbe kule kuabudia makaburi ni zile fikra zao wao za kiwahabi, ndiko kuabudia kwenyewe makaburi.
Wao wenyewe makaburi.
Kwa ukimwona mtu anasema yule mwabudu kaburi, geuza upande wa pili, ni fikra yake yeye mwenyewe Wahabi ndiyo ambayo inayoabudia kaburi.
Kaburi.
Kwa hiyo mshirikina namba moja ni huyu Wahabi ambao mwenye fikra za kuabudia kaburi katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuabudia kaburi.
Sikiliza sasa nini kilichotokea. Qalat, akasema huyu khala, fanazaltu inda qabri Hamzati radhiyallahu anhu, anasema nikaenda au nikafika katika kabri ya Hamza, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie.
Allahu anhu.
Sikiliza kilitokea nini? Fasallaitu indahu, nikasali karibu ya kaburi lile la Hamza, nikasali rakaa mbili karibu na kaburi lile la Hamza, sio nikamuabudia Hamza.
Karibu. Hamza. Hamza.
Sasa hapa ndio mawahabi akili zao zilivyoingia mafuta ya taa, ndipo wanaofasiri vya hovyo hovyo, alafu ule uhovyo waliofasiri wanaopandikizia watu wa tasawufu, alafu wanasema hiyo ndiyo ibada ya kaburi, makaburi, wanaabudia makaburi.
Wanapochi. Hovyo hovyo. Watu wengi.
Wanajielewa kweli hawa mawahabi?
Hapana.
Sasa anasema fasallaitu indahu, nikasali rakaa mbili katika eneo lile la kaburi la Hamza.
Kaburi.
Nikasali rakaa, sio nikamwabudu Hamza. Kuna nikasali na nikamwabudu, ni vitu viwili Sasa mawahabi wanasoma fasallaitu alafu wanatafsiri nikamwabudu.
Tofauti.
Naona walivyokuwa na akili ndogo hao. Yaani ndio maana siku zote si huwa tunasema, yani hawa inatakiwa wafundishe kwanza ufahamu sana. Kisha baada ya kupewa ufahamu sana ndipo waje wafundishe matumizi ya lugha. Baada ya kufundishwa matumizi ya lugha ndipo waanze kufundishwa aya na hadithi zinasemaje katika hali za namna hiyo.
Sahihi.
Lakini hivi hivi tukataka yale ananukunukuu atasumbua jamii na kadhalika, kelele zitakuwa nyingi bila kuwa na ufahamu katika yale ambayo wanayoyasema.
Hamna shughuli. Kelele.
Sasa hii fasallaitu indahu, nikasali katika eneo la kaburi lile, maana yake ndio nikamwabudu yule ambaye aliyo kaburini.
Hapana.
Hawa jamaa wanatafsiri vipi hawa? Sikiliza sasa. Lakini kadhalika anasema wama fil wadi da'in, lakini cha ajabu pale katika jangwa lile la makaburi hakukuwa na yoyote anaweza kuita wala kujibu kile ambacho wala mujibu wala anaweza kujibu. Kwa maana hakukuwa na mtu anaweza kuita fulani ukasikia anakuita naam, anaitika. Maana yake hakuwepo hali ya namna hiyo. Sikiliza maneno, anasema falamma faraghtu min salati, nilipomaliza sala yangu, qultu, nikasema assalamu alaikum, amani ziwafikieni enyi watu mlio makaburini.
Anasema fasamitu radda salamu alayya, nikasikia kujibiwa kwa salamu, yani baada ya sala. Kisha nawatolea salamu nikasema salamu alaikum, amani ziwafikie enyi watu mlio makaburini.
Makaburini.
Anasema nikasikia salamu imerudishwa, yani wakasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatu.
Tena anasema sauti hiyo nimesikia yakhruju min tahti al-ardi, inatoka chini ya ardhi.
Ardhi.
Aarifuhu kama aarifu anna Allaha khalaqani, na nikawa sauti hiyo naijua vizuri, kwa maana sauti ya Hamza, kama jinsi ambavyo ninavyomjua Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba. Yanaijua vizuri sauti ya msemaji katika hali za namna hiyo. Wa kama aarifu llaila wan-nahara, na kama jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiujua usiku na mchana, na sauti hiyo imekuja wadhihan, maana yake ni sauti ya wazi kabisa katika hali za namna hiyo.
Wazi.
Faksha'arat kullu sha'rat minni, basi nywele zangu vinyoleo vikasisimka kutokana na sauti ile, namna ambavyo nilivyoisikia.
Zikasimama. Isikia.
Hapa tunapata kujifunza vitu viwili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Jambo la kwanza, kuswali katika eneo lile la makabara, si kumwabudia maiti au kuabudu makaburi.
Makaburi.
Lakini jambo la pili tunapata kufahamu maiti wanasikia na wanajibu. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Sasa katika mazingira kama haya, anakuja mtu anawapandikizia watu ufahamu wa hovyo na wa uongo na wa kutungatunga kwamba hao wanaabudia kaburi, alafu anaita washirikina.
Maabudia makaburi.
Hapa ndo nataka tuende tukaone washirikina wanaabudia sanamu hapa ni watu gani katika hali za namna hiyo. Haya mambo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, eti tu mtu akionekana pale eneo la makaburini anapewa hukumu na wahuni wa kiwahabi ya kwamba yule ni mwabudia kaburi.
Yallah. Na maabudia kaburi.
Subhanallah, mnatoa wapi vitu vya namna hii? Kuweni na insafu, nyinyi mtakwenda kuchomwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona Yusuf Abdi jambo alolisema. Baada ya hayo nilikwenda kuwauliza wenyewe, jamani, hivi ikoje hizi habari?
Imekaaje ile jambo?
Tena kaenda kuwauliza akiacha huru, kwa maana wampe majibu katika yale ya kwao wanayoyajua. Sio unakwenda kuuliza unataka ujibiwe yale unayoyataka wewe katika hali za namna hiyo.
Na majibu yako, Na wengi shekhe katika mawahabi wanakwenda kuuliza wapewe majibu yale ambayo yeye yuko nayo kichwa chake. Ukimletea majibu tofauti na yale pale panza kwambia a sio hivyo.
Na ikiwa atauliza, maana wengi katika wao hawaulizi, bali wachache katika wao wanauliza.
Haulizi.
Na hata wao wanaouliza ukiwapa majibu wanataka majibu yaende sambamba na upuuzi wao, yani ule ujinga wa ufahamu wao, yani majibu yaende kutokana na ule ujinga wa ufahamu wao.
Fahamu wao kitu ambacho hakiwezekani.
Hii ndio akili ndogo hii katika hali za namna hiyo.
Akili ndogo sana. Na kanuni shekhe, unapotaka kufahamu jambo ni lazima ukubali kupata yale ambayo yani wenye jambo lao wakuelekeze, wakueleweshe, na baada ya pale beba kutokana na kile ambacho walichokuelewesha wenye jambo lao.
Sahihi kabisa. Haya ndio mambo jinsi yalivyo. Na ndio maana Sheikh Yusuf Abdi akasema si kweli kuwasema hawa wanaabudia makaburi, si kweli kabisa, na si kweli nimeyajua hayo sio kwa fikra zangu, ni baada ya kukaa nao nikawauliza, na wao wakanipa majibu yaliyonitosheleza kabisa katika hali za namna hiyo.
Tosheleza.
Hii ndio insafu na ndio mambo yanakwenda katika taratibu za hali za namna hii. Wa minha, na miongoni mwa hayo ma rawahu al-Baihaqi an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni yale ambayo amepokelewa kutoka al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Abu Huraira, annahu sallallahu alayhi wasallama, yeye anasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama waqafa ala Mus'ab ibn Umair, alisimama katika kaburi la mtu anaitwa Mus'ab ibn Umair hina rajaa min ahdi ala ashabihi, aliporejea kwa mtu kutoka sehemu moja na kwenda kwa na aliporejea ala ashabi, na kwa masahaba zake.
Radhiallahu anhu. Sallallahu alayhi wasallam.
Faqal, akasema hivi, sikiliza Bwana Mtume maneno alikuwa anasema. Anasema ashhadu, ninashuhudilia mimi Mtume, annakum ahya, ya kwamba nyote mliokufa katika sahaba zangu, hasa mliokuwa katika vita, mliokufa vitani, inda nyinyi mpo hai, inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa anasema fazuruhum, Mtume anatoa amri, anasema watembeleeni sana katika makaburi haya, wasallimu alaihim, na muwatolee salamu walio makaburini.
Salamu.
Haya ni maneno anasema nani? Bwana Mtume Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kisha akasema fawalladhi nafsi biyadihi, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo katika kabidhi yake, la yusallimanna ahadun illa raddu alayhi ila yaumi alqiyama. Akasema la yusallimana ahadun, hakuna yoyote ambaye anaweza kumtolea salamu wale mashahidi na waliokufa, illa raddu alayhi ila yaumi alqiyama, isipokuwa na wao wanajibu salamu, na hayo ni matukio yataendelea hivyo mpaka siku ya Kiyama.
Kiyama.
Katika hali za namna hiyo. Eti mtu akionekana pale katika eneo la makaburi anaitwa mshirikina, mwabudia kaburi. Fikra za kiwahabi ndio zinazotafsiri ujinga wa hali ya namna hiyo.
Zinazotembea jinga
Wallahi ni hatari sana.
hatari.
Yaani ukimuona wahabi yote anamuita yule ni mwabudia makaburi, fahamu kabisa, yani mwabudia makaburi ni hizi fikra za mawahabi ndio ibada yenyewe ya makaburi, na huyu mwenye fikra hizi za ibada ya makaburi ndio mwabudia kaburi mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Yenyewe makaburi ndio mwabudia mwenyewe.
Wallahi ni hatari sana hawa watu katika mazingira kama haya. Hebu sasa twende kwa haraka tukatazame, je, mshirikina ni nani baina ya hawa ambao wanaotuhumiwa na kudhaniwa kwamba ni waabudia makaburi na baina ya mawahabi. Angalieni sasa ushirikina, angalieni Mungu anayeabudiwa na mawahabi. Nyinyi wenyewe mtaweka tiki, mtasema washirikina wa hovyo duniani ni hawa mawahabi. Twende sambamba, msikilize Uthman Khamisi hapa.
يقول: ما معنى إن الله خلق آدم على صورته؟ اختلف أهل العلم في هذا الحديث على قولين، لأن أول الحديث قال: لا يقولن أحدكم قبح الله وجهك لأخيه، يعني فإن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الرجل المقبح. وفي رواية: لا يضربن أحدكم وجه أخيه فإن الله خلق آدم على صورته، أي صورة المضروب، المضروب وجهه. فقالوا خلق آدم على صورة هذا الإنسان. والمعنى الثاني والذي عليه أكثر أهل العلم إن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الله سبحانه وتعالى. ولذلك جاءت بعض الروايات إن الله خلق آدم على صورة الرحمن، وإن كان بعض أهل العلم ضعفها وهي كذلك ضعيفة لا تصح، لكن أكثر أهل العلم على أن المعنى إن الله خلق آدم على صورة الله سبحانه وتعالى، أي أن الله جل وعلا ذكر أن له وجها كريما سبحانه وتعالى، كل شيء هالك إلا وجهه، وقول الله تبارك وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فوصف وجهه أنه له جلال وإكرام، الوصف للوجه لأنه مرفوع، ويبقى وجه ربك ذو الجلال، أي الوجه ذو جلال وإكرام، فلا يقول إنه ذو جلال إلا وهو موجود حق. ولما قال في آخر السورة تبارك اسم ربك ذي الجلال، ولم يقل ذو لأنه رجعت إلى الرب، أما هنا فرجع إلى الوجه، فالله له وجه يليق به سبحانه وتعالى، ليس كوجوهنا قطعا سبحانه وتعالى، إنه قال ليس كمثله شيء. وله عين سبحانه وتعالى، قال تجري بأعيننا ولتصنع على عيني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدجال أعور وإن ربكم ليس بأعور، فنثبت لله سبحانه وتعالى العين جل وعلا. والله سبحانه وتعالى أثبت لنفسه اليد، قال والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، وقال كلتا يدي الرحمن يمين، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا نثبت
Sasa mnaona mambo ya mauzauza kwa hao washirikina hao wa kiwahabi hao.
Naam.
Jambo la kwanza, huyu anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uso. Chora uso hapo ulipo, chora uso. Na cha ajabu kinachoshangaza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu huyu Uthman Khamisi Wahabi ili ameanza kutuletea maneno, anasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam katika sura yake.
Naam.
Huyu kasema maneno haya, alafu muda mfupi baada ya hapo anajichanganya tena yeye mwenyewe, anajikoroga.
Mwenyewe.
Na ndivyo alivyo mawahabi. Asilimia 90 au 95 ya mawahabi wako hivyo, anasema yeye mwenyewe alafu anajikoroga na kujichanganya changanya yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Yeye mwenyewe.
Huyu katoka kusema hapa dakika chache tu, Sekunde chache tu katoka kusema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adamu ala suratihi, katika sura yake.
Surati.
Kisha huyo huyo akasoma aya kwamba Mwenyezi Mungu ana uso wa hakika kabisa. Cha ajabu anakuja kusema kwamba lakini hafanani na chochote.
Chochote.
Mnamuelewa sasa huyo?
Hapana.
Yaani huyo huyo anasema kaumbwa Adam katika umbile la, yani sura ya nani?
Sura ya Mungu.
Yani Adam kaumbwa katika sura ya Mungu.
Kaumbwa.
Alafu huyo huyo anasema Mwenyezi Mungu ana uso wa hakika.
Hakika.
Huyo huyo anasema tunamthibitishia Mwenyezi Mungu ana vidole. Huyo huyo anasema tunamthibitishia Mwenyezi Mungu ana macho.
Ana macho.
Huyo huyo anasema tunamthibitishia Mwenyezi Mungu ana kifua. Huyo huyo anasema tunamthibitishia Mwenyezi Mungu ana mikono. Huyo huyo anasema tunamthibitishia Mwenyezi Mungu ana nyayo, katika hali za namna hiyo. Sasa na huyo huyo kasema kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Adam katika sura yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sura yake.
Maanake kwa kuwa Adamu ana uso, ana mikono, ana miguu, ana kifua, ana vidole, ana nyayo.
Ana kifua.
Sasa je, huyu ni nani?
Sanamu hilo.
Sasa huu ndo ushirikina wa mawahabi. Ukiona Wahabi anakwenda katika hiyo inayoitwa misikiti yao, basi wanayekwenda kumwabudia ni huyu Mungu mwenye mikono, mwenye miguu, mwenye macho, mwenye kifua, mwenye uso, mwenye vidole, mwenye nyayo, katika hali za namna hii.
Mwenye miguu, mwenye uso.
Sasa hivi hapa kweli, ndugu yangu, kama utatuliza vizuri akili, haujamuona mshirikina ni nani hapa?
Mambo yako wazi. Tena wala haihitaji kupepesa macho wala kupepesa maneno. Yaani kwa macho ya kawaida tunamuona sanamu yule, kwa sababu mimi hapa nilikuwa tunazungumza, nilikuwa najaribu kuchora sura, yani naanza sura.
Picha
Ili nipatikane kifua, maana inabidi nipate muunganiko wa shingo, nipate kifua.
kuwe na shingo hiyo sah.
Na ili nipate mikono, natakiwa sasa nipate mabega, nataka kuunganisha kupata mikono. Na mikono ipate sasa viganja, ipate vidole.
Sahihi sah.
Naona mambo yanazidi kwenda.
Ndio Mungu akiwahabi huyo. Sasa hawa ndio wanaongoza kuambia watu wanaabudia makaburi, na wao wanamwabudia watu, wanamwabudia Mungu mtu.
Washirikina.
Si tatizo hili jamani?
Ni hatari sana.
Yaani wao kwa dhana zao wanawadhania watu kwamba wanaabudia makaburi, lakini wao sasa kwa uhakika usiopingika wao wanamwabudia Mungu ambaye ana uso, ana kifua, ana mikono, ana macho, ana masikio, ana nyayo, ana muhundi.
Makaburi. Ana viganja. Kila
Mungu huyo. Tena cha ajabu, nimewahi kusikia mmoja katika mawahabi anasema tena mtume eti akashikwa mkono na Mungu mpaka akasikia ule ubaridi wa vidole vyake.
Mungu.
Yaani Mungu vidole vyake vina kaubaridi, kasikia ubaridi wa vidole vyake.
Vina baridi. Bwana shehe, mbona hii hatari sasa?
Hatari kubwa, sio mchezo shehe. Sasa hili ni genge la washirikina. Sasa kwa kuwa wao wanaona sasa ule ushirikina wao watu sasa wameshaanza kuushtukia, wanachokifanya ni kuwapandikiza watu kwamba hao ni kuburiyun, kuwapandikiza watu ili watu waache kutazama maushirikina yao ya kuabudia Mungu mtu haya, ili watu wao wanaona kwamba watu wanaswafu ndio watu washirikina, wakati wao ndio washirikina wa hovyo katika hali za namna hiyo.
Janja janja sasa. Ya. Ovyo sana.
Wewe jitoe, jizime data tu. Ukiwa katika genge la kiwahabi, fahamu kabisa unaabudia Mungu mtu, unaabudia Mungu mtu.
Mungu mtu.
Shekhe wenu kasema dhahiri kabisa hapa. Tena cha ajabu anasoma na aya hata hazielewi hizo aya zina maana gani. Eti wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na unabakia wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na vyote vitakufa, utabakia uso wa Mola wako. Kwanza si ukafiri kabisa huu.
Ukafiri mkubwa sana.
Ukisema unabakia uso wa Mungu, maana yake viungo vingine vyote vinafanyaje?
Vipo.
Vinakufa.
Vyote vitakufa.
Haya, huyo Mungu mwenye mwili, maana yake viungo vyote katika mwili wake vinakufa, alafu unabakia uso tu. Si matatizo haya? Sasa hii ndo akida za mawahabi, ndio jinsi walivyo. Na ndio maana utaona watukanaji sana katika makomenti haya, wanatukana sana, wanasema sana maneno ya kejeli kwa sababu hawana hoja za msingi zaidi ya matusi.
Hawa matusi hawana. Hawana shekhe.
Mshirikina wewe. Kumbe washirikina namba moja ni wao.
Ni wao. Na triki yao bahati nzuri imefahamika mapema sasa, kwa sababu walikuwa wanatumia milango hiyo kwamba hawa ni waabudia makaburi, washirikina.
Sawa.
Lengo kubwa wanawaviringa watu ili kuwatoa katika umakini wa kuwatazama wao wana mambo gani, ili watu wabaki katika mtazamo Huu.
Sahihi.
Na ndio maana unakuta kwamba vitu vingi sana vya kisasa vimekwisha, vimekwenda, yani vimeharibiwa haribiwa tu kwa makusudi kwamba wanapiga katika mrengo mmoja.
Sahihi.
Sasa watu wameshtuka, wameshajua madudu yenu, na hii kuabudia Mungu mtu hii tayari watu sasa wako macho, wanaelewa nini kinachoendelea. Kwa kitu kikubwa cha msingi naweza kukwambia tu ni wewe ambaye Wahabi, ambaye yani wewe unapelekwa tu, basi hebu zinduka kwanza, zinduka, amka, usikubali tu kwenda kwenda ili mradi ukishameishwa kutukana utukane tu. Hebu zinduka, acha akili yako huru uweze kuwa katika yale ambayo kuwa makini.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, sasa wasipotukana watafanya nini kingine?
Kwa kazi ambayo uko nayo ni kutukana tu.
Kazi waliopewa wao ni kwamba mtu yoyote akipandisha mada ambayo iliyo tofauti na wao, basi wanachokifanya ni kuingia haraka katika magrupu yao, kuhamasishana huko katika magrupu yao, twendeni tukatukane katika akaunti fulani, au tukashambulie sana katika akaunti fulani, au tukakejeli sana katika akaunti fulani.
Sana.
Wakihisi kufanya hivyo kutamdhoofu mzungumzaji, lakini kadhalika kutateka baadhi ya Waislamu wanaoingia katika komenti na kuta komenti zao za hovyo hovyo, na wao wataungana nao. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, tuishaiadilisha jamii na jamii tayari imeshashtuka. Kwa hiyo ikiona makomenti mengi sana ya matusi na kejeli, inajua tu kwamba genge lile la washirikina wa Kiwahabi lipo kazini. Kwa hiyo wala hawapati tabu na nyinyi katika hali ya namna hiyo. Jambo la msingi tu ni kwamba watu wa tasawuf na sisi tuingieni sana katika yani zile klipu ambazo bila shaka zinapandishwa na watu wa mirengo yetu, wale ambao wanaotukana na sisi tuwajibu kutokana na kadiri ya namna wanavyokuja katika hali za namna hiyo.
Wanavyokuja. Na hapa chini nitaka tukaangazie miongoni mwa komenti mbili tatu ambazo bila shaka zinaweza zikatupeleka mwisho wa kipindi chetu, ili watu waweze kubaini namna ambavyo kipindi cha Wahabi Mtandaoni kinavyoweza kupenya katika masikio na jamii kwa ujumla wake. Namuona hapa anaitwa Saleh Rashid, anasema hivi: nyinyi mawahabi mnampigia vita Sheikh Yusuf Diwani, mnaamini Allah anafanana na Adamu? Kama mnaamini basi ukweli nyinyi ni Wakristo.
Sasa iko hivi, al-akhi, ndugu yetu huyu Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ni mtu ambaye ameachia akili yake huru na ndio maana kayafahamu hayo kwa ufasaha wa hali ya juu.
Allahumma amin.
Ama Wahabi jinsi walivyo wako hivi, yani wewe toa aya, toa hadithi, toa maneno ya wana wa vioni, kanuni yao hawaendi pale katika hoja. Kanuni yao walivyo, wanakushambulia wewe ulioweka ile hoja, sio kuishambulia hoja yenyewe. Ndivyo jinsi walivyo.
Walivyo.
Kwa hiyo haya maneno yao ukiona mshirikina wewe, mchawi wewe, mganga, sijui nani. Kwanza sisi hayo tushawaambia mara nyingi, tulisha yazoea. Tafuteni matusi mapya. Hayo kwetu sisi ni burudani kabisa katika hali za namna hiyo.
Bila kusahau namuona pia Waziri Chambo K2G, yeye anasema nampenda sana Sheikh Yusuf Diwani kwa ajili ya Allah.
Mashaallah, shukran sana akhui.
Pia namuona hapa Hasani Rangambo, yeye anasema mashallah, Mungu akuhifadhi shekhe wetu, Wakatoliki hawana pa kushika, umewafunua upagani wao, wamebaki kukatazana kusikiliza.
Amin. Sote pia. Hakika ndivyo ilivyo, msisikilize. Lakini unaambiwa washirikina wale, wakati wao ndo washirikina namba moja. Yaani wewe mtu atasawufu hapo ulipo ndugu yangu, tembea kifua mbele. Ukimwona Wahabi tembea kifua mbele, jua kabisa mshirikina ni Wahabi. Na ukisikia anakuambia kuburi, muabudia kaburi wewe, basi jua kabisa ni ile fikra ya kiwahabi ndio ibada ya kaburi lenyewe, na huyo mwenye fikra hiyo ndio muabudia kaburi mwenyewe. Huo ndio uhalisia kabisa, na tutakuja kuweka madude hapa, nyote mtashangaa. Yaani ndio nataka nianze kufungua makabrasha yangu sasa, mtaona balaa zitavyokuja hapa.
Namuona hapa ndugu yangu Omari Ali Ngoma, yeye anasema mawahabi wanapenda kudhaminiwa.
Ndivyo ilivyo, wako hivyo.
Na kuna mtu mmoja hapa shekhe anajaribu kuuliza, sababu Yusuf Diwani, niambie hivi, unajua manhaji ya Othman Hamisi au unaongea tu? Anauliza
Manhaji ya Uthman Khamisi si ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana macho, ana mikono, ana miguu, ana masikio, ndio manhaji yake, sio kaiweka mwenyewe wazi.
ana sura
Sasa wataka tuijue nini wakati yeye mwenyewe kaishaiweka wazi manhaji yake?
nini tena?
Jamani, ndio maana nasema hawa watu wana tabia kujizima data.
Sahihi.
Manhaji ya Uthman Khamisi ni hiyo, Anasema nani Mungu ana mikono, ana miguu, ana masikio, ana macho, ana vidole, kadhalika. Yaani binadamu kwisha kazi.
Alafu yeye mwenyewe kaeka wazi, yeye kipi macho hajakiona mpaka sakati mwenyewe kaisha weka wazi. Sasa sijui tu wao wanatazama katika hali namna gani.
Tusome comment moja ya mwisho tufunge kipindi.
Comment moja ya mwisho anasema Maka Maili anasema mawahabi ni wapotevu sana kwenye akida, wanaweza wakampa Allah kifaa sifa ya mwili ikisha wakasema hiyo sifa inaendana na yeye.
Haifana. Unaona kazi hiyo. Na si ndio hapo wanapopotelea. Ndivyo walivyo. Huwa wana tabia hiyo ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono, lakini yaliqu bihi. Ukisikia neno yaliqu bihi manake ni mkono, ila huo mkono wenyewe unaambatana na yeye mwenyewe Mungu jinsi alivyo.
Afu haujulikani.
Ukishatamka neno mkono tayari umeshampa Mwenyezi Mungu mwili. Wewe ni mujassim. Ni sawa tu na mtu ambaye anaabudia sanamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Mimi nikwambie tu ndugu zangu, duniani hakuna mtu mshirikina namba moja kama Wahabi, kwa sababu huyo Mungu ambaye unamwita Allah, yeye si anayemwabudia. Yeye anamwabudia yule Mungu mwenye sura ya Adamu, yeye anamwabudia yule Mungu mwenye mikono, na anamwabudia Mwenyezi Mungu mwenye kifua, mwenye macho, mwenye masikio, mwenye vidole. Huyo ndio Mungu anayemwabudia yeye. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika suala la namna hii. Hakuna mshirikina namba moja duniani kama Wahabi. Ogopa sana mawahabi katika ushirikina wao.
Ogopa sana mawahabi katika ushirikina wao, ndiyo yake maneno ya mwishoni kabisa kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kubwa za kusema, lengo la kipindi hichi ni kuzindua wewe kijana mwenzangu, lakini pia ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu na Waislamu zangu kwa ujumla wake, kwamba zindukeni, kuna genge hili la kiwahabi, genge hatari mno katika masala mazima ya akida, lakini pia na namna ambavyo walivyotengeneza msingi wa uwahabi wao, ikiwemo uongo, lakini pia kuwasemea watu vibaya, lakini pia kuchukua haki ya mtu kuifanya kwake yeye, au kuweza kuwadhoofisha watu ili yeye apate kunyanyuka. Hii ni taratibu ambavyo ilivyo kwa mawahabi. Kitu cha msingi za kuambia, zinduka sasa, acha akili yako huru, fuatilia hizi klipu kwa kuacha akili yako huru, unaweza ukapata faida kubwa zaidi, na unaweza ukajikuta kwamba ukasema ah, kumbe nilikuwa napoteza wakati wangu bure tu bila sababu za msingi. Tumia fursa hii, tumia wakati huu ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.